Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, msikilizaji wangu mpendwa. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi chetu cha leo tutaelezea kuhusiana na Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mwenye kuwatosheleza viumbe. Hakuna anayewatosheleza viumbe isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Hii nimechukua sifa moja kutoka ndani ya Qur'ani tukufu, miongoni mwa majina ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Al-Kafi, yaani Mwenyezi Mungu mwenye kutosheleza. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ina maana ya yule anayetosheleza kwa kila jambo na kila haja bila ya kuhitaji malipo kwa yeyote au hata tamaa ya kupata chochote kutoka kwa yeyote. Sifa hii inatumika sana na Waislamu kuonyesha shukurani zao na unyenyekevu wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mtu anapozama kufikiria maana ya ndani ya sifa hii, analazimika kukubali kwamba hakuna mwingine yeyote mwenye kuwatosheleza viumbe isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Kwa mfano, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetosheleza kwa kutuwezesha kutofautisha baina ya haki na batili, au baina ya uongo na ukweli, na ndiye anayetulinda na kutuondolea kila ubaya. Kwa hivyo, kama ikitokea mmoja wetu kujaribiwa na Mola wetu kwa tabu, basi hakuna awezaye kumuondolea tabu hiyo ila ni yeye Mwenyezi Mungu awatoshelezaye viumbe wake. Ndani ya Qur'ani tukufu anasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir, kwamba na kama Mwenyezi Mungu akikugusisha dhara, basi hapana wa kukuondolea dhara hiyo isipokuwa yeye, na kama akikugusisha kheri, basi yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Katika sura Al-An'am aya ya 18. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu juu ya shida zetu zote na sio kuwaendea binadamu wenzetu ambao wao pia hawawezi kujiokoa. Muhimu kabisa ni kuwa hatakiwi Muislamu kumwendea mganga wa kutazamia ili amfahamishe mambo ya ghaibu, kwani atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni makosa makubwa kabisa wanayofanya baadhi ya waganga hao kudai kuwa wanajua mambo ya ghaibu. Uovu ulioje huo! Mambo ya ghaibu hakuna ayajuae ila ni Mwenyezi Mungu tu. Katika Qur'ani anasema, wa indahu mafatihu lghaibi la ya'lamuha illa huwa, na ziko kwake funguo za ghaibu hakuna azijuae ila yeye tu. Katika sura hiyo ya 6, Surati Al-An'am aya ya 60. Kuhusu namna ya kujikinga na mabaya na namna ya kujikusanyia kheri, vyote hivyo Mwenyezi Mungu ametufundisha ndani ya Qur'ani tukufu. Mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema kwamba yeyote anayesoma aya mbili za mwisho za surati Al-Bakara wakati wa usiku, basi zitamtoshelezea kwa usiku wote. Yaani mtu anatakiwa asome amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, ambayo tafsiri yake ni Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na waumini vile vile wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake. Hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume wake, na waumini husema tumesikia na tumetii, tunakutaka maghfira e Mola wetu, na marejeo ni kwako. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Hiyo ndio aya ya pili ambayo tafsiri yake pia inasema Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote ila kwa kadiri ya iwezavyo. Faida ya iliyoyachuma ni yake na hasara ya iliyoyachuma ni juu yake pia. Ombeni Mola wetu, usituchukulie tukisahau, usituchukie tukisahau au tukikukosea. E Mola wetu, usitubebeshe mzigo kama uliowabebesha wale waliokuwa kabla yetu. E Mola wetu, usitutwike tusiyoyaweza, na utusamehe na utughofirie na uturehemu. Wewe ndiwe mlinzi wetu, basi tupe ushindi, tuwashinde kaumu ya makafiri. Kama tutazifikiria aya hizi kwa makini, tutaona kuwa zina maombi ambayo yanatupatia ulinzi dhidi ya maovu mengi sana na kuwa chanzo cha maendeleo ya imani yetu. Aya ya kwanza inaeleza njia mtu kujisafisha roho, nafsi yake na kukuza imani yake. Inatutaka tutangaze kuamini kwetu juu ya nguzo zote za imani, sio kwa mdomo tu, bali kwa kuziingiza kwenye matendo yetu. Yaani tuziingize kwenye vifua vyetu na ili imani hizo tuishi sawa nazo. Kwa hivyo, mbali ya kuwa imani thabiti juu ya nguzo za imani, pia aya hii inatueleza kwamba kuamini kunakamilika wakati mtu anapotekeleza mafundisho ya imani hizo kimatendo. Kwa mfano, imani juu ya Mwenyezi Mungu itakuwa ya kweli tu wakati mtu atapojitahidi kukuza takwa yake. Imani juu ya malaika itakuwa ya kweli tu ikiwa tutatambua kwamba malaika wanafanya kazi zao walizopangiwa na wanatekeleza majukumu yao yote kwa ukamilifu. Imani juu ya vitabu inatubidi tukubali vitabu vyote vilivyoshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawaje Uasili wa vitabu hivyo umebadilishwa na historia ya mwanadamu isipokuwa Qur'ani tukufu tu. Pia imani juu ya vitabu inatutaka tukubali kwamba misingi ya kweli ya imani na mafundisho ya vitabu vyote leo yamehifadhiwa ndani ya Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kimelindwa na kimehifadhiwa zama zilizopita na zijazo. Na hii ni sifa moja ya pekee ya dini ya Islam kwamba inawataka waaminio wake kuamini juu ya manabii wote. Hapa ieleweke kwamba tunatakiwa kuwaamini manabii wote, sio wale manabii waliopita kabla ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, bali na wale watakaokuja baada yake. Yaani kama vile inavyosadikika kuwa Nabii Isa alaihi salam atakuja tena baadaye. Waaminio wanatakiwa wamkubali na kumtii kwa yale atakayowaongoza. Huu ni utabiri wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja katika zama za mwisho na kwamba ni jukumu la Waislamu wote kumkubali kama nabii. Wale wanaojiita wasomi ndani ya umma wa Kiislamu leo wanamsubiri Masihi wa zama za mwisho kwa njia ambayo si katika mwenendo na utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta manabii. Wakati hoja za ukweli wa Masihi aliyoahidiwa alayhi salam zinawekwa bayana mbele yao kwa kutumia Qur'ani tukufu, hapo kila Muislamu anatakiwa ajitahidi kuelewa ukweli huo na anatakiwa ajitahidi kujipatia baraka za Mwenyezi Mungu kwa kumtii yeye. Kwani mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Muslim Kitabu al-Imani amenukuliwa akisema, kaifa antum idha nazala buna Maryam fikum wa ammakum minkum, yani mtakuwaje atapofika kati yenu mwana wa Maryam na atawaongozeni akitokana nanyi. Mwenyezi Mungu atusaidie Waislamu kuelewa maana za ndani za Qur'ani tukufu. Kwa ufupi, kuamini mambo yaliyotajwa katika aya ya kwanza kunatakiwa kuende sambamba na matendo pamoja na maamuzi ya kweli ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya pili inaanza na tangazo kwamba hakuna nafsi inayolazimishwa zaidi ya uwezo wake. Masihi aliyoahidiwa alayhi salam kuhusiana na hili alisema kwamba tumeelekezwa kufuata mwenendo wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa hatukupatiwa uwezo wa kumuigiza mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tusingelipewa agizo hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu haipi nafsi yoyote amri iliyo zaidi ya uwezo wake kuibeba. Kwa hivyo, kwa vile aya ya kwanza inatutaka tuwe na imani thabiti, aya ya pili kiakili tu itakuwa inaendeleza wazo kwamba wale ambao wako imara katika imani yao ni wale tu watakaokuwa na imani thabiti ya mambo yaliyotajwa katika aya ya kwanza. Hao ndio ambao kamwe hawawezi kuacha na kupuuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watafanya juhudi kadri ya uwezo wao kuzitekeleza amri hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziigiza kimatendo kwenye maisha yao. Islamu ni dini ya watu wote na imetoa unafuu mwingi katika mafundisho yake ili iweze kutekelezeka pasipo shida. Tunafanya juhudi nyingi kujipatia mafao ya kidunia, na kwa nini sasa tusiweke juhudi kama hiyo katika kujipatia malipo ya kiroho? Kusudi la mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanywa kuwa mfano mwema kwetu Ni ili tuweze kumfuata, na hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie uwezo wa kukuza viwango vyetu vya kuabudu na kuamini sambamba na mfano mwema wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sehemu ya mwisho ya aya hii inajaribu kueleza juu ya athari ya matendo ya mtu, kwamba chochote atakachokifanya kiwe chema au kiwe kibaya atapata malipo yake. Wema utaleta mavuno mema na vivyo hivyo ubaya utazaa matunda mabaya. Kwa hivyo mwaminio anatakiwa awe mzingativu katika matendo yake muda wote ili aweze kupata ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata fadhila zake. Kisha anatakiwa amsujudie au amnyenyekee Mwenyezi Mungu kwa shukurani kubwa ili njia yake ya utakaso wa roho izidi kuimarika na kuwa na uhakika. Mwaminio anatakiwa aelewe kwamba ameumbwa dhaifu na mnyonge, hivyo kama amefanya makosa yoyote kwa makusudi au bila kukusudia, iwe ni kwa kujisahau au kutokuelewa au kwa udhaifu wowote mwingine, basi ataomba msamaha kwa Mola wake. Maombi yanayofuata tangazo hilo yanasema: Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. E Mola wetu, usitubebeshe mzigo mzito kama ule uliowabebesha wa kabla yetu ambao walikuasi au walighadhibikiwa nawe. E Mola wetu, tunajikinga kwako na mitihani na majaribu ya kidunia ambayo yako nje ya uwezo wetu kukabiliana nayo na kuyabeba. Mwenyezi Mungu anawajaribu viumbe kwa njia nyingi, zikiwemo zile za mali na watoto. Kwa hivyo tunatakiwa tumuombe msaada na rehema zake dhidi ya kila mtihani. E Mola wetu, usitubebeshe mzigo ulio zaidi ya uwezo wetu kuubeba, kubeba majukumu na wajibu wake, ugumu wake na shida zake, na utuweke kwenye njia iliyonyooka ili siku zote tusije tukakabiliwa na ghadhabu zako. Utupatie rehema zako na utufanye kuwa miongoni mwa wapenzi wako. Tuongoze na utupe ushindi dhidi ya watu wasio kuamini, na uturuzuku fadhili zako zitakazotutofautisha na maadui zetu, na utupe ushindi dhidi yao. Msikilizaji wangu mpendwa, iwapo tunapenda tuvune matunda ya maombi haya, ni lazima tuzisome aya hizi kwa makini na kwa mazingatio makubwa. Hapo ndipo tutakapotendewa kwa huruma na fadhili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe unyenyekevu katika juhudi zetu za kumwabudu na atukinge na ushawishi wa kishetani, na kwa kweli kabisa atuwezeshe kuelewa uzuri wa Qur'ani tukufu. Amin.